Almuwarithi alladhi mata wa taraka malah wa waladah, yule ambaye kafa akaacha watu wake na watoto wake na kila kitu, warithi mali yake. Huyu ana dhuluma kubwa sana anaifanya, kama ni baba, kama ni mama, kama ni ndugu, yeye kafa, almuwarithi amefariki, ameacha huku duniani watu kwa ajili ya kufanya mirathi. Dhulma ya kwanza anayofanya mtu kama huyu ni kugawa mali yake kabla hakufa. Dhulma ya kwanza kabisa ambayo ni mbaya sana, taakhirul mirathi, kuchelewesha kurithiana. Kuchelewesha mirathi ni katika makosa makubwa kabisa, makosa makubwa kabisa. Leo hapa Kariakoo kuna majumba yameachwa na watu waliokufa miaka 3, miaka 6, wengine miaka 10, wengine 15, hayakurithiwa bado, bado hayakurithiwa. Kaka mkubwa au ndugu watatu wanne wamekaa kidete kwa sababu wao wanafaidika katika mali ile. Wale wengine wanyonge hawana la kusema, hawana kauli. Kwa hiyo wanaendelea kufaidika na mali ile ya mirathi, na wengine wanadhulumika. Haram juu haram. Subhanallah, mawqifun adhim. Mwenyezi Mungu yatakallamu jalla jalaluhu, Allah anazungumza katika lugha kali kabisa. Usione watu wamekaa hivi ndugu wanadhulumiana ukadhani Mwenyezi Mungu haoni. Usione dhalimu yuko juu ukadhani Mwenyezi Mungu kasahau. Usione watu wanakwenda kurudi wanalia unasikitika ukadhani Allah jalla waala kasahau. Hapana, Mwenyezi Mungu asahau. Kuna dhulma baina ya mtu na ndugu zake, na hii ndio dhulma ambayo tutakusudia kuzungumza leo, kwa sababu ndio dhulma inayouma mno. Unaonaje wewe ndugu wawili, baba mmoja mama mmoja, walioishi na kuzaliwa pamoja, wakakua na kusoma pamoja, wakalelewa na baba na mama kwa mapenzi makubwa, lakini ndugu hawa baada ya kufariki baba tu au mama tu wanaanza kuwa maadui kiasi ambacho kwamba mpaka wanafikishana mahakamani. Unaonaje dhulma hii? Na leo tutanabahishane juu ya khutba yetu hii juu ya mada isemayo dhulma inayouma mno. Adh-dhulmu anwa'i wa kulluhu haram. Dhulma iko namna nyingi na zote ni haramu. Na ndio maana imekuja katika hadithi ya al-Imamu Muslim, al-hadith al-Qudsi al-Jalil, yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, ya ibadi, ya ibadi, inni haramtu adh-dhulma ala nafsihi waja'altuhu bainakum muharrama fala tadhalamu. Enyi waja wangu, hakika mimi nimejiharamishia kudhulumu na nimeifanya dhulma kwenu waja wangu kuwa ni haramu. Na Mwenyezi Mungu Jalla waala akaweka adhabu kali na makemeo makubwa kabisa kwa wenye kudhulumu, kama ilivyokuja katika surati Ibrahim anaposema Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala tahsabanna Allaha ghafilan amma ya'malu adh-dhalimun innama yuakhiruhum liyawmin tashkhasu fihi al-absar muhti'ina muqni'i ru'usihim la yartaddu ilayhim tarfuhum wa afidatuhum hawa wa andhiri an-nasa ay ya Muhammad indhir ummatak wa andhiri an-nasa yawma yatihim al-'adhab fayaqulu alladhina zalamu rabbana akhirna ila ajalin qarib nujib da'wataka wa nattabi' rusul. Subhanallah, mawqifun adhim. Mwenyezi Mungu yatakallamu jalla jalaluhu, Allah anazungumza katika lugha kali kabisa. Usione watu wamekaa hivi ndugu wanadhulumiana ukadhani Mwenyezi Mungu haoni. Usione dhalimu yuko juu ukadhani Mwenyezi Mungu kasahau. Usione watu wanakwenda kurudi wanalia unasikitika ukadhani Allah jalla waala kasahau. Hapana, Mwenyezi Mungu asahau. Kilichopo ni kwamba yuakhiruhum, anawapa muda, anawapururia, anawaachia mpaka siku atakayo mwenyewe. Dhulma, ndugu zangu, kuna dhulma ya mtu na Mwenyezi Mungu wake, anamdhulumu Allah jalla waala, mfano wa shirki. Inna shirka la dhulmun adhim, hakika shirki ndio dhulma kubwa kabisa, mja amdhulumu Mwenyezi Mungu wake. Wa hunaka shirkun baina almar'u wa nafsihi, na kuna dhulma, hunaka dhulma, na kuna dhulma baina ya mtu na nafsi yake mwenyewe. Nafsi yake mwenyewe anajidhulumu. Faqad dhalama nafsahu, Allah anasema katika Qur'an. Kuna mambo akifanya Anakuwa nafsi yake kaidhulumu mwenye nafsi yake. Wa hunaka dhulmun baina al-abdi wa ikhwanihi, kuna dhulma baina ya mtu na ndugu zake. Na hii ndio dhulma ambayo tutakusudia kuzungumza leo, kwa sababu ndio dhulma inayouma mno. Unaonaje wewe ndugu wawili, baba mmoja mama mmoja, walioishi na kuzaliwa pamoja, wakakua na kusoma pamoja, wakalelewa na baba na mama kwa mapenzi makubwa, lakini ndugu hawa baada ya kufariki baba tu au mama tu wanaanza kuwa maadui kiasi ambacho kwamba mpaka wanafikishana mahakamani. Unaonaje dhulma hii? Unaona jambo ambalo kwamba mtu ambaye kwamba ulidhania kwamba atakuwa nasira laka, atakunusuru na kukusaidia unapata matatizo, kumbe ndiye yule ambaye anakwenda kukuzamisha na kukudhulumu. Unaonaje hapa? Tara madha lau alima al-ab, unaonaje kama baba angejua huko aliko kashazikwa kwamba wanaye huku duniani wanadhulumiana, wanashtakiana, wanatolea laana, baba angekuwa vipi hali yake hapa duniani? Ala wa hiya dhulm fi almirath, ni dhulma katika mirath, ni dhulma katika mirathi. Ndio dhulma ambayo kwamba imetandaa sasa hivi katika ardhi, katika ulimwengu. Na ala al-asa wal asafi shadidi, ukienda katika mahakama za kidunia unakutana na kesi nyingi sana za Waislamu wanashtakiana kwa sababu ya mirathi. Ajaban, ajabu ya kweli kweli. Kwa nini ajabu? Kwa sababu jambo hili Allah Jalla waala kesha litolea uamuzi wake zamani sana, zamani kesha hukumu. Yusikumullahu fi auladikum lidhakari mithlu hadhi unthayaini. Zimekuja aya tatu basi katika Qur'ani. Mwenyezi Mungu anazungumza kwa lugha ya kufahamisha watu sheria, aya tatu tu, aya 11, aya 12 na moja aya mwisho katika sura An-Nisaa. Kamaliza Allah Jalla waala, kazungumza mirathi nzima, kaitaja hapa, kawataja wanaweza kurithi watu 10 katika wanaume, watu 7 katika wanawake, kama walivyosema wenye kuandika vitabu vya mirathi. Aliposema mmoja wapo kwamba walwarithuna min arrijali ashra asma'uhum ma'rufatun mushtahira alibnu walibni mahma nazala waljaddu walakhu lahu wa in ala. Anaendelea kutaja kwa namna ya ushairi watu ambao wanatakiwa warithi katika mali mtu akifa. 7 wanawake na 10 wanaume. Dhulma katika mirathi, ndugu zangu, ina sura nyingi, ina sura nyingi sana. Kwanza tuzungumze kwa sababu ya wakati, sura ya almuwarrithi alladhi mata wa taraka malah wa waladah, yule ambaye kafa akaacha watu wake na watoto wake na kila kitu, warithi mali yake. Huyu ana dhuluma kubwa sana anaifanya, kama ni baba, kama ni mama, kama ni ndugu, yeye kafa, almuwarrithi amefariki, ameacha huku duniani watu kwa ajili ya kufanya mirathi. Dhulma ya kwanza anayofanya mtu kama huyu ni kugawa mali yake kabla hakufa, kabla hajafariki, mali anagawa yeye. Fulani atapata kadha, ile nyumba fulani ya fulani, nyumba ile itakuwa ya nani, nyumba ile itakuwa ya nani, anagawa yeye kabla hakufa. Na katika sheria za mirathi ni kwamba tahqiqu mautu almuwarrithi, kuhakikisha mauti ya yule ambaye anarithiwa, hakufa bado, lakini anagawa kabisa. Kwa nini? Kwa sababu tafsiri nyepesi kabisa, hakuridhika na hukumu ya Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu, umeona hatari yenyewe hii? Hatari ya mtu ambaye kwamba anagawa mirathi kabla hajafariki kuwapa watoto wake na watu wake, ni kwamba yeye anamuona Mwenyezi Mungu hajui, yeye anamuona Mwenyezi Mungu si mwadilifu, yeye ndo ana akili nyingi. Na ukiangalia Qur'an unakuta, ndugu zangu, tara ajaban, utakuta ajabu kubwa sana. Qur'ani, katika Qur'ani Mwenyezi Mungu mwenyewe Jalla waala ameizungumza mathalan sala mara nyingi sana, lakini hakututajia idadi ya rakaa ngapi, swala fulani rakaa ngapi, wakati wa sala fulani rakaa, hajataja kama hivi. Ameiachia sunna. Bwana Mtume akaja kueleza dhuhuri rakaa 4, magharibi rakaa 3, hivi Mtume akaeleza. Kadhalika katika suala la zaka imetajwa zaka katika Qur'an mara nyingi kabisa, lakini hakutaja nisabu, mafungu yale, vipi inakuwa vipi, zaka ya nafaka zaka itakuwa, hakutaja.
Kamwachia Mtume kaja kueleza, lakini Allah Jalla waala kwa kujua uroho wa watu katika jambo la mali hakuacha hivi hivi, akasema innamas sadaqatu lilfuqarai walmasakini walamilina kawataja watu wale ambao watapewa zaka, sio yule utakaye wewe, kwa sababu wanajua kwamba wanadamu katika suala la zaka wanapenda kutia yao ambao Mwenyezi Mungu hakuyasema, wanapenda kutoa namna watakavyo wao, wanapenda kuwapa watu wa watakao wao, sio wale Allah aliwasema. Kadhalika katika suala la mirathi, Mwenyezi Mungu kwa kujua udhaifu wa wanadamu akataja fungu la kila mtu, kila mtu katajua fungu lake. Ukiwa baba una fungu lako, ukiwa mtoto una fungu lako, ukiwa mjukuu una fungu lako, ukiwa mke una fungu lako, ukiwa amma una fungu lako, ukiwa amo una fungu lako, ukiwa khali una fungu lako. Utakavyokuwa wewe, Mwenyezi Mungu kishafanya mafungu lake, kataja kule. Sasa huyu anayekuja kugawa mirathi yeye kabla hakufa huyo, ina maana yeye na Mwenyezi Mungu kama hafahamu vizuri hivi, kama Mwenyezi Mungu kapitiwa na Mwenyezi Mungu hajui mambo ya mali hivi, na kwa hakika anakuwa anaangukia pahala pabaya sana, anakiuka mipaka ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anasema wa man yataadda hudud Allah, na yule ambaye anakiuka mipaka ya Mwenyezi Mungu faqad dhalama nafsa, kwa hakika nafsi yake dhulumu na atakwenda motoni. Katika aya 11 12 atakwenda motoni. Iko hivi. Dhulma ya kwanza ya mwenye kurithiwa, kugawa mali kabla ya kufa. Dhulma ya pili ni kuhusia kwamba mali yangu hii, fungu hili mtapeleka msikitini, ili mtapeleka kadha, mtapeleka kadha. Kausia mali takriban nusu nzima, kausia mali yake kwamba mali yangu hii mtafanya kadha kadha, nyumba ile kadha kadha, nusu, takriban nusu nzima. Vile vile huyu ni dhulma kubwa sana anafanya. Anafanya dhulma kwa sababu haifai kurithisha kutoa wasia zaidi ya thuluthi moja, kama ilivyokuja katika hadithi sahihi. Mtume anasema innaka antadhara auladaka, hakika wewe kuwaacha watoto wako aghniya, matajiri wana kitu cha kurithi, khairun laka, ni bora kwako, min antadharahum, kuliko kuwaacha watoto wako masikini, yatakafafuna nasu, wanapita wanaomba watu hivi, mimi unajua tuna kitu sisi maskini. Hapana. Ndio maana Mtume Mwenyezi Mungu akasema kwamba wasia usizidi 1/3 ya mali yako. Kama una mali shilingi 10,000, wasia wako usizidi shilingi 3,300, usizidi hivyo. Kwa hivyo ukizidisha wewe ndio umedhulumu. Unakufa hali ya kuwa duniani huku unaacha dhulma na kujia wewe. Dhulma ya tatu, ndugu zangu, ya mwenye kurithiwa ni pale anapoamua kuandika wasia akasema kasa, mwanangu fulani huyu Juma apewe nyumba ya Kariakoo, huyu Bakari huyu ananiudhi sana, huyu hasikilizi, Beka huyu mbaya, huyu sitaki kabisa apewe kiwanja kule Geza Ulole, huyu mwanangu sijui nani Mudi huyu yeye atapewa maduka matatu pale pale kadha. Yeye anawarithisha anawawasia watoto wake warithishwe kile ambacho yeye anakiacha duniani. Kasahau maskini kwamba Mtume Mwenyezi Mungu amesema katika hadithi sahihi, la wasiyata liwarithi, hakuna kumuhusia mtu anayerithi. Huwezi kumuhusia mtoto, huwezi kumuhusia mume, huwezi kumuhusia mke, huwezi kumuhusia ndugu wa baba na mama, wa baba tu, shakik. Huwezi kuwahusia watu hawa kwa sababu Allah keshawapa mafungu yao. Inna Allaha qad a'ta kulla dhi haqqan haqqahu fala wasiyatan liwarithi. Mtume anasema hakika Allah jalla waala ameshampa kila mwenye haki haki yake, hakuna tena kumwachia wasia mtu anayerithi. Mwanangu huyu kanisaidia, kanifanya nini? Wewe bwana vipi, mbona huelewi? Wewe unamjua mwanao kuliko Mwenyezi Mungu alimuumba? Wewe una huruma sana na mwanao kuliko Mwenyezi Mungu alimuumba? Haiwezekani. Haiwezekani. Sasa siku moja. Kwa hiyo yule yoyote anayerithi, yoyote ambaye anarithi, anafunga katika mirathi, Mwenyezi Mungu katika sheria yake ni kwamba asipewe kitu katika wasia kabisa. Na mambo haya tunayoyafanya wengi, haya mambo matatu nilotaja. Jambo la nne liko jingine vile vile kwamba mtu ana mtoto wa nje, ana mtoto wa zinaa, ataka naye huyu vile vile apewe katika mirathi, msimsahau huyu, naye vile apewe mali yake vile vile. Anamuingiza mtu ambaye Mwenyezi Mungu hajamuingiza, haramu.
Mtu kama huyu akifa, ndugu zangu, yale yote aliyohusia yale au aliyoacha ambayo ni dhulma yanamwendea mwenyewe mpaka siku Mwenyezi Mungu atapotaka mwenyewe atapomaliza mambo yale. Nahnu naktubu ma qaddamu wa atharahum, tunawaandikia waliotanguliza kuyafanya katika uhai wao, wa atharahum, na walioyaacha. Kaacha wasia huku watu wadhulumiane, anaandikiwa dhambi zake kila siku. Wewe tumia duka lako, tumia, unaandikiwa, anaandikiwa kule. Yeye kishakufa, lakini dhambi zinakwenda kule kule. Wanaktubu ma qaddamu wa atharahum, uhai wao na yale walioacha huku duniani yanafanyika, dhulma inatendeka, duka waliendelea, watu wananunua na kuuza, na yeye yuko kule, inaendelea, anapewa tu, anapewa dhambi zake, anaandikiwa, anaandikiwa, anaandikiwa. Hizi ni sura tatu, ni sura nne katika sura ambazo ni dhulma ya baba au mama au ndugu ambaye kwamba yeye ndo amekufa, sasa ataka huku duniani arithiwe. Hizi namna ya kwanza. Namna ya pili, ayuha ikhwa, ni dhulma ambayo kwamba wanaifanya wale ambao kwamba ni warithi. Wao ni warithi, wameachiwa mali na mzee wao, sasa wanataka kurithisha. Sasa mali imeachwa ile. Dhulma ya kwanza kabisa ambayo ni mbaya sana, taakhirul mirathi, kuchelewesha kurithiana. Kuchelewesha mirathi ni katika makosa makubwa kabisa, makosa makubwa kabisa. Leo hapa Kariakoo kuna majumba yameachwa na watu waliokufa miaka 3, miaka 6, wengine miaka 10, wengine 15, hayakurithiwa bado. Bado hayakurithiwa. Kaka mkubwa au ndugu watatu wanne wamekaa kidete kwa sababu wao wanafaidika katika mali ile. Wale wengine wanyonge hawana la kusema, hawana kauli. Kwa hiyo wanaendelea kufaidika na mali ile ya mirathi, na wengine wanadhulumika. Haram juu haram, haram juu haram. Sheria ya Kiislamu, anapofariki mtu, jambo la kwanza kabisa mtu yule baada ya kukoshwa na kukafiniwa na ghasia na kila kitu na kusaliwa, halafu deni litazamwe. Deni, jambo la kwanza kabisa, deni litamzuia mtu kuingia peponi hata kama alikuwa mcha Mungu vipi. Kwa hivyo jambo la kwanza kabisa, mtu akishakuzika watu wamerudi, wanauliza jamani, ye mzee alikuwa anadaiwa na nani? Alikuwa anadaiwa na fulani, rafiki yake fulani, anamdai fulani. Wanakwenda wanarudisha mali yake katika ile sehemu ya mirathi aliyoacha mwenyewe. Tena baada ya hapo inatolewa gharama za mazishi, gharama za mazishi, kaburi limechimbwa kiasi kadhaa, sijui gari kupeleka watu, vitu hivi, gharama za mazishi. Na kama kuna deni lolote la Mwenyezi Mungu Jalla waala, kama katika zaka lipo vile vile, inafanywa hisabu, deni linatolewa. Kinachobakia sasa ambacho mambo haya hayachukui hata wiki, labda siku moja mbili tatu, habari imekwisha. Kinachobakia Mwenyezi Mungu anavyotaka yeye, wakae ndugu wafanye hisabu ya mirathi, wamtafute shekhe mwenye kuelewa, wafanye hesabu ya mirathi, kila mtu aondoke na fungu lake. Hii ndiyo sheria ya Mwenyezi Mungu. Ama wakiendelea kukaa na kwa kudai, maana unakuwa na madai kwamba unajua sisi alhamdulillah tumesikilizana, basi hatuna haja ya mirathi, tumesikilizana sisi, tumekubaliana hivi vizuri sana, vizuri. Lakini makubaliano ni yenyu nyinyi, si makubaliano ya Mwenyezi Mungu. Yaani ni kama msikitini hapa, imamu mkuu Sheikh Abbas akasema jamani, tumekubaliana leo hii swala ya Ijumaa tuswali rakaa 8 kama tarawehe. Tumekubaliana. Imam katangaza, imamu amekubali. Tara, unaonaje? Allah atakubali? Baada ya mbili tuswali nani? Mwenyezi Mungu atakubali? Hawezi kukubali kwa sababu sivyo maagizo yake. Sasa hii ndio sura ya wale ambao kwamba mzee amefariki, wao kwamba tutazungumza, acha tu kwanza, bado hamna haraka gani bana, tapewa. Kwa sababu yeye kuna duka kule lipo linamuingizia duka lile. Kwa hivyo hana haja haraka, hana haja haraka. Mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, yeye anapata anakula. Sikiliza Mwenyezi Mungu anasema nini katika mtu kama huyu, mali kama hii. Innal ladhina ya'kuluna amwala al-yatama dhulman innama ya'kuluna fi butunihim nara thumma madha wasayaslawna sa'ira a'adhana Allahu wa iyyakum minas sa'ir. Mwenyezi Mungu anasema hakika wale ambao kwamba wanakula mali za mirathi, wamekalia majumba, wamekalia maduka, wamekalia viwanja, wamekalia kila kitu, wanafaidika wao, wanakula mali zile. Hakika wanachokula wao sio mali, wanakula moto. Moto.
Innama yakuluna fi butunihim nara, nara. Mwenyezi Mungu hajataka tabiri wala chochote, kaika wazi kabisa, wanakula moto. Wasayaslauna sa'ina, baada ya kula moto huu watakwenda kuingia moto mwingine akhera. Na Mtume akasema ma nabata minal harami fannaru aula biha, kile chakula ulichokula kutokana na mali ya mirathi uliopata, mali ambayo ya kurithiwa uliokula, basi moto ndo mwanzo kula kile kitu kabla wewe. Unaonaje sura kama hii? Hii ni sura ya kwanza ya hawa ambao kwamba wameacha duniani, mzee amefariki, wao wapo wana buy time, wana mark time, wanafuta futa mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wana mark time. Na pengine wanafanya hivi mpaka mmoja katika wale wenye kurithi anafariki kabisa, anafariki. Hii ni sura ya kwanza. Sura ya pili, ayuha alahibba, ni ile tajbir. Tajbir, yani wanafanya nguvu ya kumpa mtu katika watu wa mirathi kitu makusudi ili wao waendelee kufaidika na mengine. Yani mathalan wako watu watatu wanne wamerithi, labda wanawake wawili na wanaume watatu mathalan, mfano kama hii, kama mtu kafa, mtu kaacha mke, wanawake wawili labda na wanaume watatu. Hisabu ya mirathi nyepesi kabisa kwa wenye kujua mirathi, nyepesi sana hii. Ni kwamba mali inagawa mafungu manane. Fungu moja anapata mke, athumuni anapata mke kwa sababu kuna watoto, na mafungu saba yaliyobakia wanagawa watoto. Na kwa sababu watoto hawa wako wanne, watoto wawili hawa wanawake wanapewa kila mmoja moja moja, na mafungu yaliyobakia sita wanapewa wale watoto wanaume. Khalas khalas, watoto wanawake wanapewa moja moja, lidhakari mithlu hadhi al-unthayaini. Hisabu inakwenda mpaka 12, kwa maana kwamba mmoja juu nani ya mama ya mke alioachwa, wao ni mama yao, kisha ile saba inagawiwa mafungu saba, kwa maana kwamba watoto wanawake wana fungu moja wanagawana na nyingine moja moja wanapewa watoto wale. Huu ni mfano tu wa hisabu, yani lidhakari mithlu hadha al-unthayain. Kila mwanamume akipata mafungu mawili, mwanamke anapata moja. Naona kama imechanganya kidogo, lakini muhimu kwamba mafungu yakiwa saba, mtoto mwanamke mmoja anapata moja, watoto wanaume watatu, kila mmoja anapata mbili mbili mbili, inakuwa saba na moja akapata mama, hisabu imemalizika. Nyepesi kabisa. Qad hakama Allahu baina ibadi, Mwenyezi Mungu kahukumu hivi, sio mimi wala mwingine yote. Lakini hawayataki haya, wanafanya hila ya kumdhulumu mtoto yule mwanamke na kumtoa, kwa sababu akipata mali yule atapata mumewe, itakuwa akapata mtu baki mbali. Kwa hiyo wanatafuta namna ya kusugua sugua mpaka unamtoa yule. Hii ni dhulma ndugu zangu, ni dhulma. Au wanamlazimisha kwamba kwa sababu mali ilivyo, we tutakupa ile, mtampanyie nani? Unajua, kwa sababu mzee ndo kaacha hii mali na wewe mwanamke umeolewa, sasa sisi tunaona tutakupa ile ya pale fulani, mtampanyie nani? Mwenyezi Mungu kesha hukumu zamani sana. Hii ni sura ya pili katika sura ambazo zinafanywa na wale ambao wanarithi kile alichokiacha mtu ambaye amefariki. Sura ya tatu, wanakubaliana vijana waliorithi watatu au wanne au watano, kisha wanakwenda mpaka mahakamani kuzuia ile mirathi isifanyike kwa sababu wao wanafaidika. Na Mwenyezi Mungu asema nini? Wala atakulu amwalakum bainakum bil batil, kama Allah anavyosema katika aya nyingine, watudlu biha ila alhukami lidakulu au liyakulu fariqan min nas, au kama qala subhanahu wa ta'ala, na mnachukua mali na mnachukua kesi mnazipeleka mahakamani makusudi ili nyinyi mpate kuchukua fungu la mazile mfaidike nyinyi. Subhanallah. Mwenyezi Mungu kumbe mambo yote tunafanya sisi leo yeye keshaona zamani sana, zamani sana keshaona. Unapofanya ujanja ujanja, Mwenyezi Mungu anakutazama tu. Anakutazama tu. Anakutazama tu. Kama wewe ni baba ambaye umefanya yale tuliyosema, lazima uwe na hadhari sana. Ndio maana Allah Jalla waala akatuambia katika Qur'ani kwamba waliyakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afan khafu alayhim khafu alayhim khafu alayhim falyattaqullaha waliyaqulu qawlan sadida. Allah anasema waliyakhsha alladhina, na waogope wale ambao kwamba Lau taraku min khalfihim dhurriyatan dhiafa, kama watakufa ataacha nyuma yake watoto maskini, watoto wadogo dhaifu. Khafu alaihim, awaogopee sana kwamba watoto wangu utakuja kuwa sijui vipi, itakuwa kadha kadha, aogopee. Tena katika kuogopa kwake, waliyattaqullah falyattaqullaha, amche Mwenyezi Mungu kwa ajili ya watoto wake. Waliyaqulu qawlan sadida, na aseme maneno ya ukweli kweli, hasa aseme maneno ya ukweli, maneno ya haki, kwamba aandike hasa, mimi fulani bin fulani, mali yangu hii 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 hii, watoto wangu ni hawa, ache. Kisha Mwenyezi Mungu itazame hukumu sheria yake anasemaje kwake mtu kama huyu bukheri, anapumzika akhira bila Mwenyezi Mungu, duniani hana masuhulia ya kile ambacho amekiacha. Ama wengi tufanyavyo, tunaondoka duniani hali ya kuwa tumeacha, tunaondoka duniani hali ya kuwa tunaacha dhambi zinatujia muda utakapokuwa dhulma ile inaendelea. Wallahu tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi atal muhtadun wa idha quri'a alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala azza min qa'ilin alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus.